Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, leo ni Dominika ya tatu ya Pasaka mwaka C wa Kanisa, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Anayekuletea kipindi hiki na tafakari hii ya uhai wa Injili ni mimi Padre Rogasiani Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa ijulikanayo kama Agape Center. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27b hadi ya 32 na aya ya 40b hadi ya 41. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 11 hadi ya 14 na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 19. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tukumbuke kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka alituma ujumbe kwamba aliwaambia kina Maria kwamba nendeni mkawaambia ndugu zangu watangulia Galilaya, na huko wataniona. Na hawa kina Petro na wenzake walikuwa wametangulia kwenda Galilaya, ambako walikuwa wanataka kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara nyingine tangu amefufuka, na hii ni mara ya tatu anataka kuonekana kwao. Sasa wakati mitume wanamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kule Galilaya, hawakukaa tu. Japokuwa walikuwa na mahuzuni bado, walikuwa hawajafunguka bado, lakini hawakukaa tu hivi eti tukae tumsubirie. Walijishughulisha, walifanya shughuli za kawaida huku wanamsubiria Bwana wao Masia Yesu Kristo. Kwa hiyo wakaenda kuvua, Pamoja na magumu waliokuwa nayo, pamoja na mahangaiko waliokuwa nayo, walijishughulisha, wakaanza kutafuta kitu cha kufanya. Na Yesu alipokuja amewakuta wako kazini. Hufanyi kazi, unataka unalala lala tu, unakaa tu, unasema tu Mungu atanipa, unataka umiliki gorofa kutoka wapi? Havishuki toka mbinguni. Fanya kazi, jitume na Mungu atakubariki hapo hapo. Msubiri Yesu hapo hapo na utakutana naye hapo hapo. Mitume walikuwa wanafanya kazi, na pale ulipo ndipo baraka zako zilipo na neema zako zilipo. Mitume walikuwa na baraka zao pale pale baharini walikokuwa wanavua. Petro alikuwa mvuvi tangu mwanzo, hakutangatanga aseme sasa nimekaa na Yesu Kristo muda wote huu, mimi sitaki tena kwenda kuvua, labda kazi ya kijinga hii au ya kimaskini, nitafute kitu kingine. Alirudi pale pale kwenye ofisi yake na Yesu akamkuta pale pale na wenzake na akambariki pale pale, kuliko kuanza kutembea tembea tu. Na wale waliwajibika. Watu wengi dunia ya leo hawataki kuwajibika, hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma, wanataka eti wakae tu wabarikiwe. Kwa kufanya hivyo hatuwezi kuwa na baraka wala mafanikio yoyote, badala yake tutabaki tunatangatanga. Ukiisikia sauti yake ambayo inasema sana kwa njia ya viongozi wetu wanaotufundisha na kutuelekeza, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya mafundisho ya aina mbalimbali na kila chochote kilicho chema kinachotuelekeza, hapo unakuja kujikuta umesikia na umefanya vizuri. Mara nyingi tunasikiliza akili zetu, mawazo yetu, hisia zetu, namna zetu, na tunashindwa kutenda kile ambacho ndicho kinachotakiwa kukitenda, na tunakuja kujikuta tumepotea kwa sababu tunajisikiliza wenyewe, hatumsikilizi Yesu Kristo. Hebu jitahidi kumsikiliza Yesu Kristo, jitahidi kusikiliza neno lake, jitahidi kuwa mwaminifu, jitahidi kutii amri zake na mafundisho yake, na hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa vizuri na ukaona kama alivyowaambia wale mitume, peleka jarife upande huu, wakasikia, wakapeleka na wakafanikiwa. Nawe sikiliza fundisho lake, tii, fanya, utaona utakachoweza kukivuna kikubwa na chema sana. Jambo la mwisho ni hili. Petro anapewa majukumu, anaulizwa, lakini je, unanipenda kuliko hawa wenzako wote? Na anaulizwa mara tatu, na yeye anajibu kwamba ni kweli, wewe unajua yote. Mwisho anasema unajua yote na kupenda sana. Na anapewa majukumu. Sisi sote ndugu zangu tuna majukumu. Mimi na majukumu, wewe una majukumu, yule ana majukumu, yule ana majukumu, wewe kule una majukumu, na mwingine ana majukumu. Fanya majukumu yako vizuri. Kuwa mwaminifu katika majukumu yako. Tenda kwa kadiri ya majukumu yako. Hakuna ambaye hana jukumu hapa. Baba una jukumu na familia yako. Mama una jukumu na familia yako. Mtoto una jukumu na wewe. Si lazima uwe na familia leo, lakini una jukumu na wenzako, una jukumu na wazazi wako. Kila mtu ana jukumu. Hata mimi na rafiki yangu na jukumu kwa mtu huyu na yule na yule na wewe na wewe pia. Jukumu langu ninalo kwako. Kwa kila mmoja akitekeleza jukumu lake leo na kesho, walio na majukumu leo na watakao kuwa na majukumu kesho, viongozi wa leo, viongozi wa kesho, wote, kila mtu anapaswa kutimiza jukumu lake. Wote tuko viongozi, wote tuko viongozi. Hakuna ambaye sio kiongozi. Wewe ni kiongozi hata kama huna watu wa kuwaongoza, unapaswa kujiongoza mwenyewe. Jiongoze mwenyewe. Ukiweza kujiongoza mwenyewe utawaongoza wengine. Kama huwezi kujiongoza mwenyewe hutaweza kuwaongoza hawa watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu lake.